Vipi bana?
Poa.
Umeridhika na matokeo bana?
Sawa. Sema hii timu hii sio nzima.
Kwa nini?
Aziz Ki atoki timu ya babake hii. Timu ya babake? Hapana. Huyu ametoka Maxi. Aziz Ki kwanza mechi 10 akufanyia mechi 2 Mashujaa. Lakini hizi zingine kimataifa hapana.
Kwa kawaida.
Anamwonea tu Manula. Kwani hawa nini? Kwanza nikwambia kitu kimoja. Wydad, Al Ahly, hii Al Ahly na Mamelodi. Wewe unaona timu ipi? Timu ni Mamelodi tu. Al Ahly ni wazee kama Simba. Wydad ila siku anacheza na Mamelodi Super Cup, wanalalala. Mamelodi akachukua kombe.
Kipi kimewakwamisha sasa kuwafunga hao ambao unasema ni wazee kama Simba?
Ipi?
Kipi kimewakwamisha nyewe kupata ushindi dhidi ya Ahly?
Tunajiamini. Sisi kama makolo. Tunajiamini sana tu. Yaani sisi kwanza ile siku tumepigwa 3. Metacha mpumbavu sana. Hata dakika hivi balaa nyosha hivi. Ila siku kambani, yule ile siku anafanya warm up kule Kigamboni. Ametoka kunywa bia na Mkude, anakuja pale. Ile siku Rwanda, Diarra ametoka ile siku kimataifa, timu ya taifa anacheza ile siku. Juzi kapewa mechi Metacha. Hata dakika hivi. Unajiuliza, huyu vipi huyu?
Na leo nini sasa kimefanya mpaka mmeshindwa kushinda leo wakati alikuwepo Diarra golini?
Leo hata ukiangalia save zetu leo, Diarra mimi nasema ni kipa mzuri. Na huyo refa huyu mechi kama hizi hataki huyu refa bwana.
Kwa nini?
Kwa sababu hao Waarabu penalty 3 tumenyimwa leo. 3 ndani ya box, mkono imegonga hapa. Kwanza kipindi cha kwanza mimi sioni Aziz Ki anafanya nini. Dakika ya kwanza hadi ya 90 hamna kitu. Hamna kitu Aziz Ki pale.
Kwa hiyo mmepigwa.
Tumepigwa mechi 10, 2 tu ndo afanya vizuri. Zingine nani anafanyia utopolo? Yaani mshahara bwana alipo Aziz Ki, alipo Zouzoua Pacome. Pacome bado ndo mchezaji tu. Wengine wote makolo pale. Aziz Ki yule mimi sijaona cha maana.
Kwa hiyo umeumia na matokeo haya.
Mimi nimeumia.
Nyumbani hakuendeki.
Hata kwanza pale mabeki Jobu angetoka. Jobu angetoka. Jobu si anacheza. Maana mabeki sita nini pale? Jobu angetoka pale, angeingia Manywele. Hata kuna mwingine zaidi Mauya wakati Manywele yupo. Mudasiri. Angecheza na Ucho pale, angekinyukisha pale.
Kwa hiyo unajiona nafasi ya kwenda robo finali kwa timu hii?
Ipo.
Bwana.
Kwanza kwambie.
Ipo.
Unajua Madema pale? Ile Madema. Al Hilal alifunga 3. Sasa Al Hilal unajua kama wanatudharau fulani hivi. Madema hapa 3 points, kule 3. Na hii moja 7. Kijiji hicho tunakusanya. Tunaenda kule Al Hilal, tukitoa tena draw 8. Yule Alapilanza akija hapa anakufa.
Anakufa.
Metacha sio kipa bwana. Bwata Jola kule anatamba sasa hivi.
Kwa bora arudi.
Arudi.
Huko nyumbani wenzako wa Simba wanakusubiri sasa hivi.
Acha nisubiri na ninakuja sasa.
Watu wa Simba wanakusubiri.
Acha nisubiri.
Utawaambia nini sasa?
Taambia hao kaza kisa tu kufanya vikao tu hapa. Basi naondoka saa 3 usiku. Ila siku na Asek. Kiongozi mmoja wa Simba anacheza hivi. Amesema hivi, kama wachezaji wataka kuchezea Simba wasimame. Wote wakasimama. Wote. Kwani kuna timu?
Hawataki kucheza.
Simba timu ya wazee aenda kumsajili Shemaloni. Electric fence wa Jelu. Mbona yeye siku na Yanga hakucheza?
Basi sawa. Nipe namba yako.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.